Khalid Abeid, kiungo wa zamani wa kimataifa wa Tanzania, akicheza katika timu ya Tanzania Taifa Stars na klabu ya soka ya Simba. Jina lake lilianza kupata umashuhuri mwanzoni mwa miaka ya 1960 akiwa Mwanza. Mzazi wake hakuridhia mwanawe kuwa mwanakandanda na ilimlazimu aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza kwa wakati huo, marehemu Omari Muhaji, kuweka ushawishi kwa baba yake ili amruhusu kusakata kabumbu.
Mzee alikuwa hajui kama anacheza mpira. Kwa hivyo kuna hiyo Taifa Cup kuja hapa sasa hivi Taifa Cup. Mimi ni kuchaguliwa kwangu kuja hapa Taifa Cup ilikuwa ni wamekaa viongozi kama 35. Katika listi ya timu ikaja listi yangu, akasema bwana huyu bwana mdogo sana. Asende. Sasa ikafanywa kura pale, ngapi wanasema aende na ngapi wanasema asende. Nikapata kura 25, wamekubali 10 wamekataa. Basi mimi nikamwambia kama mmekubali kwenda mimi, lakini mje nyumbani mniombe ruhusa, mzee ajui kama anacheza mpira. Basi siku ya pili alikuja Omari Muhaji ambaye alikuwa regional commissioner. Akaja mzee Ahmed nani sijui jina lake imetoka, alikuwa ni area commissioner. Alafu akaja Emmanuel Bomani na wote wana benzi. Wakaja nyumbani. Sasa mzee mtu mzima akaona magari ya serikali zimekuja pale nje kwangu, akaja mbio akanambia kwa Kiarabu, yani wewe umefanya nini kwa serikali? Esa wet fil hukuma, umefanya nini makosa kwa serikali? Mbona kuna watu wamekuja hapa? Mimi nikashtuka, nikakuja kuchungulia, nikaona, nikaambia hawa jamaa wanakuja mambo ya mpira. Akashangaa sana mzee. For the first time mzee anaona ajabu watu kama wale wanakuja kunifuata mimi. Alishangaa sana mzee. Hajui kama anacheza mpira, maana atuzuia sisi. Ikawa hata ukiumia kule mazoezini ukija nyumbani unatembea sawa sawa. Sasa hali ilikuwa hivyo. Mzee akasema kama wewe mshikamoo, mzee akakaa naye akamwambia sisi tumekuja kumchukua. Mzee akasema chukueni tu bwana. Hana ubishi mzee. Kwa leo mimi nafikiri mambo ya raia, mambo tumefanya makosa. Anasema mtu toka siku mzee akaa anasikiza radio nacheza mechi hapa. Akaanza kufuatilia mpira kidogo. Na baada ya mimi kuja Dar es Salaam hapa, baada ya muda kidogo mzee akaja tena kutaka kuona mimi nafanya nini hapa. Nilipomchukua klabu yetu ya Simba, wakati ule klabu ilikuwa klabu kweli. Kulikuwa na ofisi kujuu, kulikuwa na restaurant, kulikuwa na table tennis, vyumba vya kulala, kwa tukilala pale sisi.
Pale Msimbazi.
Msimbazi pale kwa tukilala kabla ya mechi tunapumzika, wote tunakutanika pale. Ofisi kuna simu, ni zamani kuna simu Mvula. Kitu kikubwa sana. Kwa na simu ya kukoroga ilikuwa kitu kikubwa.
Ya TTCL.
Timu na simu yake mwenyewe.
Sio mchezo.
Zamani ilikuwa sio mchezo. Basi vitu kama hivyo.
Jina lako liling'aa, lilitapakaa nchi nzima. Wakati unaingia Simba kulikuwa kuna watu pale wana majina yao. Haikukutia hofu?
Hapana, hapana. Mimi sema kweli nashukuru. Ile mechi yangu ya kwanza Ilala Stadium ilikuwa sisi Mwanza Combine na Ruvuma. Mimi ndio mara ya kwanza nacheza Ilala Stadium. Mara ya kwanza kucheza Mwanza Combine, nilicheza mechi mbili kule. Lakini nashukuru Mungu kwa sina wasiwasi, nikaperform nzuri. Na nilikuwa nikitizama juu nikiona pale jamaa anatangaza radio. Naona kwa la kule Mwanza wananisikiza mimi nacheza sasa. Basi nakupa morali ya kucheza mpira zaidi. Hapa.
Uliporudi Mwanza hali ilikuwaje?
Oh, watu walifurahi sana. Mimi nilikuwa nasoma yani Chopra Secondary School. Headmaster yetu aliita assembly. Akaniita akasema bwana, sisi tunakuwa proud na huyo jamaa. Ametupa jina Chopra Secondary School. Mambo kama hayo.
Ni nadra sana kwa mcheza mpira kuruka juu zaidi ya hawa watu wawili. Ulikuwa una nini cha ziada mpaka umeruka?
Mimi sema kweli hata sikumbuki sema kweli. Mchezaji wa kawaida Sheikh Mvula. Mchezaji wa kawaida tusema sifa nyingi naongezewa chumvi, lakini mchezaji wa kawaida tu bwana. Ne?
Umbro ni moja kati ya jezi ambayo yenye thamani kubwa na kiwango cha hali ya juu kwa miaka ya 70.
Kweli. Hizi jezi Sheikh aliozileta aliyofanya mpaka ikaja ni Kilomoni. Mzee Hamis Kilomoni.
Hamis Kilomoni.
Walipokuja hapa West Bromwich 1968. West Bromwich wana jezi long sleeve black and white na mstari hivi. Basi Kilomoni aliwafuata, walikuwa wanafanya mazoezi Gymkhana.
Alipokwenda kule akaonana nao, akamba sisi tunataka jezi kama hii, lakini sisi Simba nyekundu. Basi akafanya nao mpango, akazungumza na wao wale walipokuwa wamefikia. Wakati ule nadhani ilikuwa shilingi 38,000. 38. Tukaagizia jezi mbili pea nyekundu tupu, ndio hii tume ile pale. Ile jezi hiyo ilikuwa nyekundu tupu.
Hii ya juzi.
Hiyo Umbro na ipo na jezi nitakuja na picha nyingine nitakuja kuonyesha hapo tutapokuwa pamoja. Basi wale jamaa wakachukua kama mwaka mzima. Unajua zamani pesa inatumwa kwa Telegram, sio kama siku hizi. Ikachukua muda mpaka wale kupokea, wakazituma. Ilikuwa 68, 69, 70 ndio tukaanza kuchezea. Jezi hizi zilikuwa Umbro zina shine na pure cotton kutoka Uingereza.
Za mikono mirefu.
Kwa hivyo tumevaa jezi ya maana kabisa mpaka leo mimi naikumbuka. Aliyoshughulika na mambo hayo ni Kilomoni.
Mwanao.
Kilomoni amefanya mambo mengi klabu, amecheza mpira pale, alafu amekuwa kiongozi kwa tabaka tofauti tofauti.
Mwisho, Simba inacheza sasa hivi katika mashindano haya ya kimataifa.
Ndio.
Ushauri wako nini wafanye ili waweze kusonga mbele?
Simba bwana anataka kuwa na umoja. Unajua timu nini maana ya timu? Timu ni maana yake combination ya watu. Kwa hivyo timu ya mpira inapotaka kutengenezwa, wanaanza kwanza wanachama. Wanakaa wanasema sisi tunataka kutengeneza timu inaitwa Semi Spurs. Wanachama wanachagua viongozi. Viongozi wanachagua wachezaji. Viongozi na wachezaji, viongozi wanachagua team manager na kocha. Sasa kamati ya ufundi ama hiyo ni tactical bench na wanachama na wachezaji na viongozi lazima wawe kitu kimoja, ndio inakuwa timu. Ikianza kuyumba moja wapo katika parts hizi, ndio migogoro ikosekana. Kwa hivyo timu ya Simba wajitahidi wawe na umoja, wawe kitu kimoja. Viongozi, wanachama, wachezaji wao kitu kimoja.
Sawa. Kwa baraka zile zile ambazo mwaka 74 nyinyi mmefika nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hebu tumia neno dogo sana kuwaambia au kuwatakia heri Simba katika michuano hii wanayocheza kombe la shirikisho.
Mimi natakia kila la heri, wajitahidi wawe na confidence, wacheze mpira kwa sababu wana facility zote za kuweza kushinda. Wana kila kitu. Wana viongozi, wana facilities maana yake uwezo, mipira, jezi, pesa na ground inaruhusu. Sasa sioni sababu gani watakashindwa kushinda kuchukua. Hivi katika mpira pia kuna bahati. Inaweza kutokea wakakosa, lakini wakacheza mpira uzuri wakakosa bahati ya kushinda. Lakini sasa hivi wanapokwenda wanaweza kwenda mbali zaidi. Na hii nitaka kujiamini na kuaminiwa, nataka kujiamini nyinyi wenyewe mchezaji. Uamini kwa sisi bwana nataka kufika mbali basi. Kama tulivyofanya sisi.
Kwani nyinyi mlifanyaje? Kuna nini cha ziada? Mlikuwa na nini?
Sisi tulikuwa na umoja tu Sheikh. Umoja, tunapendana, kitu kimoja. Alafu kila mmoja alikuwa na uwezo wake. Unajua timu inataka kuna watu wenye spidi, inataka watu wenye nguvu, kuna watu wenye skill za kutembea, vitu kama hivyo. Ikipatikana hiyo na mkiwa mna umoja na morale, mapatikio yanapatikana. Bana Mvula.
Wakumbushe watazamaji wetu ulikuwa unacheza namba ngapi?
Ah, wewe bana,
Ndio tunamaliza hapo. Ulikuwa unacheza namba ngapi?
mimi nilikuwa midfield namba 6.
Asante sana. Ni Khalid Abeid ni.